Kwa baada ya kuwaita walimu, baada ya kufanya uchambuzi na matokeo yote tuliyoyapokea, tukakuta Olboloti kwa kweli mmefanya vizuri sana, pamoja na kuwa wa mwisho kimkoa, kuwa wa mwisho kitaifa, lakini tuna watoto ambao wametoka shule ya msingi Olboloti, wilaya ya Chemba, kata ya Mrijo, wamekwenda shule za vipaji maalum.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Kunti Majala amefanya ziara ya kuzitembelea shule za msingi Olboloti na Mrijo Chini zilizofanya vizuri katika matokeo ya darasa la saba. Mheshimiwa Kunti katika ziara hiyo amefanikiwa kukabidhi mashine ya kuchapisha mitihani, mafuta ya kupikia, maharage pamoja na vifaa vya michezo ikiwemo mipira miguu na mpira pete kwa lengo la kuongeza chachu kwa shule hizo kuendelea kufanya vizuri, kwani katika wilaya ya Chemba shule hizo mbili zimefanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba kwa mwaka 2023. Akizungumza na wazazi, Mheshimiwa Kunti amewataka wazazi kuacha tabia ya kuwapa wanafunzi majukumu atakayowapelekea wanafunzi kushindwa kuhudhuria shuleni, huku akisisitiza swala la wazazi kuchangia chakula mashuleni kusudi wanafunzi wawe wanapata mlo kamili shuleni.
Wilaya yangu ya Chemba iende ikatoe mtoto kitaifa aliyefaulu kitaifa, yani atoke angalau kwenye wilaya yetu ya Chemba. Yani naitamani hiyo siku, na inawezekana. Tuna jukumu la kuhakikisha watoto wetu, moja, tuwasukume waje shule; mbili, tuwasaidie wapate mahitaji muhimu wanaotakiwa kuwa nayo wapi? Shuleni. Jifunge mkanda mzazi. Kwa hiyo niwaombe, najua hali mwaka huu ni ngumu, mvua zimenyesha nyingi, mashamba yamezama kwenye maji, mengine tumeshindwa kuvumilia, tumeshindwa kulima, lakini kidogo utakachobahatika hakikisha kale kamlo kamchana kamtoto. Tumesema kama hatuwezi madarasa yote mkuu, si inawezekana bwana? Inawezekana eh? Kama tunashindwa watoto wote kwa shule nzima, basi tuende kwenye madarasa ya mitihani, na sio lazima tulete hizo kilo zote.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mrijo amesema licha ya shule hizo kufanya vizuri, lakini bado hawajafikia malengo, kwani kiwilaya bado ufaulu ni mbaya. Wakati huo huo, mwalimu wa taaluma shule ya msingi Mrijo Chini akieleza namna alivyofanikiwa kufaulisha vizuri mara mbili mfululizo.
Kata ya Mrijo, haswa shule tatu, Olboloti, Mrijo Chini A na Mrijo Chini B. Tumeinyanyua wilaya ya Chemba, lakini hatujafikia lengo lile, lengo hususan hatujafikia. Kwa hiyo chakula mashuleni ni lazima, si hiari, na haswa nawaombeni walimu, itakapofika Juni tunahakikisha mtu anatoa chakula cha mwezi wa sita mpaka wa sita, kwa sababu sasa hivi watu wengi wanalia, oh, hali mbaya ya kiuchumi, mheshimiwa diwani, hali mbaya ya kiuchumi. Lakini itakapofika mwezi Juni 24 mpaka mwezi Juni 25 tulipe chakula ile miezi miwili wa sita na wa saba. Lakini sio kwamba hivi sasa tusilete, tulete chakula, kwa sababu ni kile chakula cha nyumbani unamhamishia mtoto wako shuleni saa 6 au saa 7 anapata chakula kile alichokuwa ale nyumbani.
Shule yetu inajitahidi kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa, kwamba kwa miaka miwili tumeweza kufaulisha kwa asilimia, mwaka jana tumefaulisha kwa asilimia 99, mwaka uliopita tulikuwa zaidi ya asilimia 90. Lakini ufaulu huu ni jitihada za walimu katika ufundishaji masomo yao darasani, lakini sambamba na ushiriki wa wazazi katika swala la nini la taaluma. Wazazi wamekuwa wanajitoa kwa kiasi kikubwa sana katika kuboresha taaluma. Huwa tunaita vikao vya wazazi, tunashirikiana nao, tunafanya tathmini za majaribio, lakini pia tunafanya mitihani ya ujirani mwema ambayo kwa kweli inawasaidia watoto katika kujiandaa katika mitihani yao ya nini ya taifa.
Kwa kweli Kunti, sisi tuko pamoja na walimu na mpaka hivi tuko tunaendelea, japokuwa hali ni mbaya, lakini tunabanana na wazazi wenzetu ili wanafunzi wale wapi shuleni, na hata hivi wanakula shuleni.
Utoro nao sasa hivi ni tatizo. Mtoto yule ni mtoro, lakini akija nyumbani unampikia, mavazi unampa, malazi unampa. Lakini tukiungana kwa pamoja, wazazi, wanafunzi na walimu, ina maana tutaleta ufaulu mzuri katika kata ya Mrijo au wilaya nzima ya Chemba.
La kuchangia chakula tuko tayari, ili la kulala hilo halina shida, tutajadili namna ya kulala, ila kulala halina shida kwa sababu watu wote wanazunguka shule, nyumba zote ziko hapa hapa.
Hii ni One Step Media habari, mimi ni Elia Baraka.